Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa channel yetu? Kama ilivyokuwa kawaida channel hii kukuletea matukio na mikasa mbalimbali. Tupo hapa bwana na Khadija na mama yake. Tunajua Khadija amekuwa akipitia wakati mgumu sana, ila leo yupo na mama hapa. Wanaongea kidogo. Mambo vipi kwanza mama Khadija?
Safi.
Khadija, hali yako bwana?
Nzuri kaka, vipi?
Fresh, upo mzima?
Mimi niko poa kabisa.
Hakuna ubaya.
Asina mbaya mimi.
Nini sasa mbona unakaa kinyonge kinyonge hivi afu leo nakuta upo kwa mama hapa kama kitoto cha primary?
Ndugu yangu, ndugu mtangazaji, ndio maana nikakuita hapa. Hata na wewe unaweza hata uibi mkubwa ukafanya naye zoezi hata la kumuuliza kwa nini hahitaji mahitaji ninavyotaka mimi, yeye kwa nini hataki.
Nini hasa unachomueleza? Nini kikubwa ambacho unamweleza mama?
Yaani kikubwa mimi nilichokuja, kilio changu bado kipo pale pale. Nahitaji mama kwa sababu ishakuwa. Juma kashanikataa live. Sasa hapa nimwambia nimekuja hapa kwa mama mradi kuna njia zetu zile tuzitengeneze, mradi tu yule mwanamke tumpoteze au mwanaume. Sana sana mimi namtaka mume wangu, ila nataka tu tumtoe mwanamke pale aondoke kwao au tumkate kabisa tu. Basi mradi nini mimi nirudiane na Juma, maana mwanamke anakaza naye jeuri kama nini. Kila ninapomfuata ananiletea nyodo. Yaani hata simuelewi mwanamke mwenzangu. Yaani aoneshe hata yani huzuni, labda tuseme huyu mwanamke mwenzangu nimuonee huruma. Hana huruma kabisa anavyoonekana.
Salama huyo.
Salama yani hana huruma. Mara na nimeenda mara kibao, naenda mpaka nampigia magoti mwanamke mwenzangu, niachie mwenzangu utamu wangu. Anang'ang'ania, anang'ang'ania. Sasa mimi nikaona si vyema kukaa nalo tu mwenyewe, kwa sababu kipindi chote hicho mama huwa simshirikishi. Nilimshirikisha mara moja tu kwenda kwa Juma kuniombea nini? Msamaha. Lakini swala la kwenda kule nini mama yote alijui. Sasa leo nimeamua kuja kwa mama ili mradi tu nimfahamishe tu, inabidi tufanyeje sasa hapa kuhusu nini? Kuhusu wewe mwanamke huyo Salama.
Mama, namsikia mwanao. Mwanao bwana anaamua aongee live, amesema ameshateseka sana.
Kiukweli bwana kateseka, anaona, anaumia. Lakini sasa hivi mimi niko katika uokovu. Haya anataka kunishawishi niyafanye, siwezi tena. Sasa hivi tumtegemee Mungu yeye mwenyewe afanye maamuzi. Kwa sababu mimi sasa hivi niko katika kiroho na utakatifu wangu sasa hivi. Mimi siwezi nikarudia yale mambo ya zamani. Kwa nini tufanye vile? Kwa nini tuungue duniani hapa? Tukifika kwa Mungu tuwe tumechoka. Khadija, achana na mambo hayo. Tumrudie Mungu wetu. We muombe Mungu atakuletea mpendwa wako.
Labda ngoja mama Khadija, ongea naye Khadija kwamba umuelekeze labda huko ambako unaposema umeokoka, labda kuna raha gani, kuna vitu gani ategemee, kweli atafanikiwa au itakuwaje?
Kwa kweli kwa Yesu sasa hivi kuna raha tu, amani ya moyo, hakuna heka heka. Unapata pumziko kuliko anachong'ang'ania usingizi wa maumivu. Hasa yule mwanaume gani? Huyo Salama. Salama yeye pale ni wachawi na mama yake. Tukizidi kuwafatafata wale, tutarudi kule zamani tulikotoka.
Mambo ya kichawi.
Yaani ni mambo ya kichawi na kishirikina, Khadija, achana nayo. Hebu mfate Mungu sasa. Fungua macho yako. Mimi mbona nimefungua macho yangu na roho yangu, nimevielekeza kwa Mungu. Napambania kila siku, nafanya maombi kwa ajili ya kwako wewe tu. Umsahau hilo jidudu mtu. Yaani na imani kwa kweli.
Khadija, sasa una imani bwana.
Japo wengine wananichafulia, lakini mimi na imani yangu ya kiroho. Sasa Khadija ananichosha mwanangu. Asifanye hicho anachokiwaza.
Khadija, unamsikia mama, mama umemweleza na yeye anakueleza.
Mimi mamangu namsikia vizuri tu, lakini shida kubwa inapokuja yule mwanamke ana nyodo sana.
Dharau.
Ana dharau, ana nyodo. Sasa mwanamke wa design hiyo dawa yake ni kumkomesha tu mama.
Mama Khadija, vile mnavyofanyaga.
Vile tunavyofanyaga ndo dawa yake yule mwanamke. Sasa kwa sababu mwanamke mwenye nyodo kama yani ana nyodo, ana matusi, ana dharau. Sasa mimi siku zote katika maisha yangu sipendi hiyo dharau. Sipendi mtu anidharau. Na kwa nini anidharau na kati ile ni mali yangu mimi? Ananidharau kwa mali yangu mwenyewe. Kwa sababu gani? Hilo ndo naloniuzi yule mwanamke. Na ndio maana nimekuja kwako mama unisaidie. Nisaidie tu mama, hata kwa dakika 0 tu yule mwanamke tumsambaratishe pale.
Khadija.
Kwa kweli Mungu anisimamie sana. Yaani hivi vyote pia ndio hivyo hivyo vikwazo visivyotakiwa.
Yani yeye ndio hiyo ibilisi. Khadija ana ibilisi. Kwa nini aachane na hayo mambo asiachane nayo? Mimi bwana nioni sasa hivi, mimi sasa hivi nina amani tele, sina wasiwasi. Roho yangu kwatu.
Lakini mtoto vipi haya mateso anayopitia? Wewe mwenyewe ujisikii uchungu kidogo kwamba ananyang'anywa mume, anateseka.
Mtangazaji, sio kama siumii, naumia sana. Mimi nilishamtafutia, nikamwambia kuna kijana kule kanisani.
Sema mtaki yule.
Hasa amtaki yule, anamtaka Juma, anamsababishia matatizo makubwa kwenye nafsi yake. Yeye Juma amwache huyo kuko na huyo Salama. Wa nini sasa? Mimi sijamuona hata huo umuhimu wa Juma mwanangu. Hata kama umezaa naye, tuwape ile toto lao wakae nalo wenyewe, si tuishi maisha yetu ya kiroho. Tutakuwa tuna amani, utapata ambaye utakayempenda maisha yako yote. Wewe nisikilize, jaribu kunisikiliza mimi. Mbona mimi nimejisikiliza nafsi yangu, nikaachana na hivyo vitu vyote. Ndiyo mtangazaji.
Mama, kipendacho roho hula nyama mbichi mamangu. Wewe mwenyewe unaelewa. Yaani nisaidie tu kwa irudisha moyo tu kwa hili tu uokoe jahazi na uendelea kuzama. Sikufichi mama. Wewe hujawahi kukutana na ule mwanamke. Hujawahi kukutana naye, ungewahi kukutana naye hata dakika moja au yani hata siku moja tu ungesema kweli. Mama, kwanza mwanamke ana mashauzi, alafu anajifanya yeye ndio yeye, mzuri ni mzuri.
Kwani mimi Salama simjui? Mtangazaji, mimi Salama simjui?
Anajisifia mzuri kwa Khadija.
Anajisifia ana uzuri gani yule? Ana uzuri gani wa kutaka kumfanya mwanangu natural color anawaka. Mtoto ngozi yake yani mwenyewe tu anajibrand yeye mwenyewe, ana uzuri anao. Anajing'ang'aniza kwa nini yule?
Sasa mtoto anateseka kama hivyo, naona mpaka ameenda kutoboa toboa masikio labda atapendwa.
Ah, katobotoboe masikio ya nini? Hata angemchora tattoo.
Katoboa mpaka pua.
Sasa mtangazaji maneno mengi, si urembo wake tena huo.
Katoboa mpaka meno.
Havikuhusu. Yeye ni kapendeza tu upendezaji wake.
Mtangazaji naye pambe huyo.
Siri amvutie Juma yote hii ili kumvutia Juma, lakini bado anacheka.
Huyo Juma yenyewe huyo kutwa kucha, huyo sio na huyo Salama, kutwa kucha huko huko kwenye starehe. Kwanza mimi simwambiagi tu.
Sasa si ndio kwamba wanakula starehe hiyo, ndio Khadija naye anajisikia hivyo kidogo, ndio maana unaona anapata mateso mtoto wake.
Tena hapa anavyoniambia ndio inaniuma kweli.
Ah, starehe gani mateso.
Kumbe wanakulaga starehe Juma na Salama jamani.
Na watakuwa wanadanga, wana hela gani ya kula starehe mpaka kukutisha wewe?
Mama, kumbe unajua town ya Khadija.
Wale wanadanga, mwanaume anadanga, mwanamke anadanga. Wala hata asikusumbue. Wana maisha gani familia yao ile? Hawana lolote. Maisha yao magumu kama nini? Kula yao wenyewe rakaa moja kwa siku. Wewe unawaelewa hao?
Mama sikiliza, Salama ulimuona zamani. Salama toka arudi mama. Salama kaamsha. Salama kapendeza mama, usi wewe. Hey, wewe usichukulie poa.
Hilo ndio linakuuma Khadija.
Hilo ndo linaniumiza mimi, yani kichwa changu kinaniuma.
Na ni kweli kawa mzuri Khadija.
Sasa mwana uzuri kutushinda sisi.
Nani mzuri? Ah, Salama sio mzuri. Sema nini anajibandika bandika tu yale manywele. Mimi sitaki bwana, mimi nataka nikae hivi, yani simple tu. Na mizigo mizigo kama kutwa kama nabeba mzigo wa wanga mimi nataka.
Wewe
Huyo Salama sasa muda wote manywele mamvi.
basi ongea. Mimi mwenyewe nimebandika nini huku kichwani mpaka.
Kaishajizeesha sasa. Ah, ye kazidi bwana mimvi kibao kichwani mtoto.
Ila mimi nimependeza mtangazaji, kwani sijapendeza?
Wewe umependeza, lakini wewe sasa umeokoka, haya mambo ya kidunia hujali sana.
Lakini sasa mwanangu hapa anavyoongea kama anataka nirudishe katika ile kuchamba chamba, lakini sio kunirudisha kule. Mimi kule sikutaki tena. Shatoka huko. Mimi sasa hivi mambo yangu nasali sala za toba, namuomba Mungu usiku kucha.
Sasa Khadija anakula na anashiba.
Khadija anakula na shiba. Mbona wapo wa kutoa jasho? Wa kutoa jasho mbona wako wengi Khadija? Kwani huyo Juma ana nini mno? Kitu gani hasa mwanangu wewe usichokoa ukapata usingizi, ukalala, ukala, ukashiba, ukapata kufanya naye mazoezi, ukatoa jasho, wewe unataka nini? Achana naye.
Kwa hiyo mama, kwa sababu wewe umempata huyo sijui mchungaji, sijui mwimba kwaya, kwa hiyo ndo unanipinga mimi, si ndio? Kwa sababu wewe una pumziko la huyo mchungaji na sijui mwimba kwaya gani. Kwa hiyo nataka mimi nisipate pumziko. Wewe unapumua vizuri, mimi mpumulie gesi, si ndio?
Yaani mtangazaji nashindwa kuelewa. Unamwona huyo mtoto? Huyo mtoto anadharau sana. Na huyu ndio ibilisi katika watoto ibilisi. Huyu mtoto wangu ni ibilisi. Yeye kuniongelea maneno kama hayo kweli jamani Khadija?
Nakukumbusha.
Ananikumbusha nini?
Nakukumbusha ule utamu uliopata siku ile.
Hey, Jesus Christ, yani kwa kweli naumia moyo wangu. Yani katika watu ambao watakao nipe moyo, Khadija ndo wa kwanza kunichomelea msumari wa moto kwenye moyo wangu. Mungu wangu naomba unisaidie hichi kizazi. Kwani huyo Juma ni nani? Yaani atamani nimuombe Mungu afe huyo Juma.
Wewe.
Anavyomtesa huyu mwanangu mpaka ananiambilia maneno ya ajabu hivi.
Makubwa jamani.
Huyu mama design gani sasa? Kwa hiyo unategemea Juma akifa, unategemea mwanao mimi nitakuwa akili zangu zitakuwa timamu kweli? Si nitachanganyikiwa hapa tu hajafa. Nanga inapaa. Je, akifa?
Yaani kwamba wewe Khadija unatamani Juma aendelee tu kuishi pamoja na kwamba unateseka.
Ae, hata nimuone tu. Mbona naviziaga hata pale kwao? Naviziaga mwanzo ninakaa pale kuna kinani fulani hivi kimti.
Na ndo
Nakaa nachungulia. Ni mkimuona tu roho yangu mimi inalizika mwenzio.
maana unaambiwa unaenda kumwaga dawa kwa watu, kumbe ni kweli. Kilichokufanya uende ukakae huku kuchungulia ni nini? Huyu atakuwa aenda kumwaga dawa. Khadija, achana na imani za kishirikina mwanangu. Sasa hivi tuokoke, tusimame kwa Mungu. Mbona kila kitu kinawezekana? Kwa nini ufosi? Huyo Juma yani mimi hata sijui huyo Juma, sijaona hata huo uzuri wake mwanangu anang'ang'ania. Mimi mbona ningemng'ang'ania wewe baba yako toka alipokuzaa wewe? Lakini anaona mimi kwanza simaindishagi mtu kumpenda mpaka ni kula sili namuona kwenye glasi. Ah, kwa kweli siwezi.
Ukipita unapita unatembea mbele.
Ah, natembea na Bwana mimi. Nasimama na Mungu.
Khadija vipi bwana? Mama naona kabisa anagoma afa nakwambia unamvunjia heshima.
Yaani mwenyewe hapo ndo nashinda kuelewa kwa sababu anavyoongea maneno mimi hapa namdiscuss. Umeona? Kwa sababu mimi ndo vile vile kwa sababu yeye kashapata pumziko la moyo wake, ampendaye sijui nani nani, sijui mchungaji sijui nani, ndo mwenyewe anaona kama ndo kafanikiwa, mimi nianguke yeye aendelee kusimama. Umeona? Kwa hiyo ingetakiwa yeye kama mama hata anitie moyo basi mimi nitakusaidia mwanangu, lakini mama huyu sijui mama design gani ambaye hataki hata kumsaidia mtoto wake jamani. Makubwa tu haya.
Khadija unasemaje? Mtoto bwana anaonekana kabisa ana data kabisa kwa Juma. Na unaposema bora Juma afe anakataa kabisa kwamba Juma wake hataki afe, yeye bora basi hata awe anamuona tu.
Hivi mtangazaji, unamwona huyu kweli ana akili timamu sasa hivi? Mimi naendelea kumpoteza mwanangu kwa sababu ya hiyo ndoa ya huyo Salama, sijui Salama. Sasa yeye ajishangae kwamba huyo Juma yeye mwenyewe anampenda. Mpaka leo hii huyo Juma hajatoa talaka. Sasa yeye kinachomfanya ajigonge gonge ni nini? Yale mapenzi ya dawa yataisha Khadija. Ndio maana nakwambia tumng'ang'anie kumuomba Mungu. Zile dawa zitaisha, Juma atarudi kwako. Lakini mwanangu ndo kwanza nataka uanze kuwasha moto wa zamani uliokuwa ushatoa majivu kabisa, pamepoa pe.
Mama wakati unaenda na nimemsikia mimi mama Salama anasema sijui anaenda ukumbini, sijui kufanya sherehe, sijui fanya mama. Yaani kila siku nikilala nikiamka nasikia kuhusu Juma mapya, mapya kuhusu Juma mapya. Nazidi kuumia nafsi yangu. Au basi niondoke hapa kabisa katika hichi kijiji, niende sehemu nyingine kabisa, labda nikapumzike huko, labda akili yangu itanikaa sawa. Lakini kuliko hapa nikikaa mama Salama mara sijui nimemsikia anatangaza sijui visale gani vya ukumbini, yani naumia kichwa changu.
Sikiliza nikwambie, mimi cha msingi hapa bora uende kwa baba yako.
Na Khadija vipi hizo sare unaweza kumsaidia kidogo kugawa ili mke mwenzio asiteseke sana kuzisambaza?
Sasa uliona wapi jamani vitu kama hivyo?
Ah, mwanangu sio mpumbavu kiasi hicho.
Sina ujinga, sina utaila. Utaila nilikuwaga kipindi hicho, sasa hivi na akili zangu timamu.
Ah, unasambaza sare za wake zao utakuwa wamerogwa. Nimesikia kuna mtu huko mtaa kati. Yaani mke mume wake aenda kuoa mwanamke, yeye anashirikiana na mama zake kusambaza sare, ana akili timamu huyo. Sitakuwa ubongo kidogo sio mwanangu Khadija hawezi kufanya upumbavu kama huyu. Mimi niko radhi nimpeleke kwa baba yake kwanza akapumzike. Aende zake Mwanalumango huko, maembe sasa hivi ashaanza. Akakae huko, ataniletea nazi, maembe, maisha yataendelea. Lakini sio kwamba mimi mwanangu aendelee kuteseka. Khadija, cha msingi hapa mwanangu mimi nilichokiona, uende zako kwa baba yako.
Kumbe Khadija ni mtu wa maembe.
Anapenda sana maembe Khadija.
Khadija unapenda sana maembe.
Mabichi mabichi akilo iva sana, mimi naogopa kuwalisha.
Kwa hiyo yale iva iva ndo na asali ndo matamu.
Mabichi. Haya, nalishaga mimi ananifiani.
Mimi napenda kweli yale rojo rojo. Ah.
Unatengeneza juice.
Tengeneza nangu kijuisi safi kabisa.
Njia ya chooni nakuwa hai yote nyasi kila muda he, kila muda he chooni.
Sasa nini kwenda chooni kupigana na ukuta? Ah, mwanangu, achana na hilo jambo. Starehe kubwa sana kwenda chooni kuliko ti ueni uniniliu. Uniniliu. Ah, sio kweli.
Kwa hiyo ina maana Khadija anampenda sana nini leo?
Ah, Khadija anapenda nililiu mabichi.
Kweli kama alivyosema mama Yesu ndo kanizaa, mimi napenda kweli niniliu
Kweli eh?
sana.
Kwa sasa Labda unajipangeje ili kumpata? Labda Juma akisema bwana naomba nisaidie kidogo mwenzako naoa, nisaidie hata kusambaza sambaza sare hapo. Ni mume wako yule kumbuka.
Asije akasubutu. Tena asije akasubutu.
Watu kome.
Siku hiyo alivyonipiga safari hii asali nipiga Juma baada ya kwenda kufanya fujo pale nyumbani kwake.
Walikupiga?
Kuna siku kabla sijaenda kuomba msamaha ili kumjua yule mwanamke ni nani. Umeona? Kabla ya hapo nilienda Juma akanifukuza akanipiga vibao nikaondoka. Na safari akija ete we nampeleka jela.
Ila unampenda.
Kumpenda nampenda
Barabara kindaki ndaki.
sana tu, mwenyewe naelewa. Alafu kumbe nimeshajua. Mwanamume akishajua unampenda anatumia udhaifu wako kukuumiza. Juma kweli katumia udhaifu wangu mimi kuniteketeza. Hapo nilipojifunza kumbe mwanaume haitakiwi umuonyeshe.
Ah, kumbe ulikuwa hujui eh?
Hata kama unampenda usimuonyeshe. Natakiwa kimya kimya. Yaani nimejifunza. Alafu asifikiri Juma mimi ananikomoa, mimi ananifuni. Kuna vipengele ambavyo nilishavipata kama elimu. Sasa hivi hata nikipata mwingine sitojitoa kabisa moja kwa moja kwake yeye. Nitaingia na kutoka. Kwa sababu nikiingia matokeo yake mateso kama haya naipata kwa Juma.
Sasa kumbe mbinu mbadala anayo.
Lakini bado anateseka.
Ani mwanangu, ungekuwa na tabia kaa zangu, ungeenjoy sana maisha. Hakuna anayekubabaisha. Yaani ukimpenda unamposti wewe, unaanza kumposti wewe. Ukimchoka visa unavifanya mwenyewe. Si unataka umuache? Hasa nashangaa hadi unamng'ang'ania ila nini? Kuwa na tabia kama yangu. Japo nimeokoka, awe na tabia tu kama ya kwangu. Ukimpenda mnapendana. Ukimchoka unamuacha. Haina haja kung'ang'aniana mpaka mfanane sura kitu gani? Ni maisha yako.
Khadija hivyo anakuta mtoto wa watu hivyo anateseka.
Yaani mwanangu alivyokuwa mzuri hivi brandi. Akachoshwa na jitu jeusi lile kama mpingo. Mimi Khadija kwa kweli mwenzangu mimi siendi, yani nilienda kukuombea tu msamaha kipindi kile ile siku ile. Ukaning'ang'aniza nikaenda. Sasa hivi mimi niinue miguu yangu kwenda kwa wale familia yao ile.
Yeye hajasema uende kule. Khadija inaonekana mama hajakuelewa wewe unataka nini?
Hata kama sifanyi chochote kuhusu wale.
Mimi nachotaka mama wewe, kumbe hujanielewa. Sijakwambia tena uende.
Nimekuelewa sana.
Nimekwambia hivi, kama vipi tusambaratishe hii vitu. Tumpeperushe kati mmoja pale, kama tumuondoe duniani au tumpeperushe atokomee alipotokomea mwanzo, ndo aende tena huko huko akaishi maisha yake milele, asirudi tena huko. Ndio hivyo ninavyotaka. Sijakwambia uende tena kule kuomba msamaha.
Ndo kama kuomba msamaha tena huko.
Hata sio hivyo.
Mimi sitaki ile familia. Si waache wenyewe kwa wachawi kwa wachawi. Wewe mama Salama na uzuri gani? Badala tu ya uchawi kuendekeza ushirikina. Unadhani mwanae kaenda kumroga huko, kamroga ndio maana unaona karudi na moto. Mpaka Juma yeye akuone.
Yaani Juma bwana, mimi namshangaa ndugu mtangazaji. Juma kaniacha mimi mtoto mweupe, mtoto nang'aa. Hata umeme ukikatika hana hata shida. Nang'aa chumba cheupe. Kaenda kuchukua mwanamke wa rosheni muda wote. Anataka kupambana na mimi anifikie mimi, atanifikia wapi?
Na jinsi alivyo te.
Mimi mwenyewe nimezaliwa hivi hivi nilivyo.
Na mimacho yake.
Sio yeye mpaka ajikokoboe afanane na mimi.
Khadija unaponda na macho.
Ana yule msichana ana mijimacho yake imekaa.
Unamponda kumlizisha tu Khadija huko limekaa hivi.
Mimi simpendi wala nini, yani ile familia ile familia yao mwanangu. Ungenijua kwenye roho yangu. Yaani ukisema leo mama mimi sitaki kuizungumzia tena ile familia mimi basi. Yaani mwanangu nitakupa mbinyu mbadala.
Sawa sawa, nipe mbinyu.
Mbinyu mbadala nitakazokupa mwanangu. Sasa kuachana tu na ile familia.
Na Khadija, Juma kidogo huwa anapenda leni leni, naona kidogo leo umekuwa kama mchumba wa Kihindi.
Ndio hivyo ndo. Unakumbuka siku ile? Mama mkwe na wifi nakwambia umefuba, sina nini? Juma atakutakaje? Mwanamke ajibadilika, badilika. Ndio sasa moto unaanza. Yaani huu ndio moto umeshaanza. Nimechakaa sasa hivi ninaanza kukaa sawa mtoto wa watu. Kimwili naona kama kinasogea sogea karibu yangu. Eleni ndo kama he. We atarudi. Atarudi.
Pambe tu.
Pambe, sina mbovu. Yaani sina mbaya. Juma hapa atarudi. Mambo yao ndo kama hivi ameanza. Wewe Juma ataingia ulingoni hapa.
Anaanzaje kukuacha yule?
Sikubali. Hiyo ndo pambe inaanza.
Kukuacha hawezi mwanangu, anakukuruka kote, atakuja hapa na tasuta mama mkwe mama mkwe. Yaani yule mwache.
Hebu mpe ujumbe kwanza kidogo ex wako.
Juma mimi nakwambia hivi. Mimi ndo mtoto taa. Muda wote ninawaka. Uko mtoto giza unapotea. Rudi kwa mtoto taa ili umelemete vizuri ndugu yangu.
Mume wangu nakuomba fikiria yale yote niliyokuwa nakutendea kipindi cha nyuma. Nakupenda sana mume wangu kipenzi.
Mama Khadija, ujumbe kwa mwanao.
Mimi naomba Mungu tu achane naye, maana naona anajisumbua tu huko. Hamna lolote pale. Hasa wa nini wewe Juma? Wewe kote kupendeza kote, nijua labda unamfuata yule mvulana yule nilokuonyesha. Kumbe una kwanza.
John.
Ilo kanisani.
John.
Ndiyo John yeye wa kanisani yule kijana.
Nikwambie kitu. John mrefu, sasa mimi wanaume warefu, mimi mwenyewe mfupi. Juma mfupi mwenzangu, ndio maana umeona mng'ang'ania.
Sasa mbona wewe mweupe yule mweusi?
Tunaendana. Sasa hapo kwa mwanamke lazima uwe mweupe.
Kapaliwa na mate.
Kwa mwanamke lazima uwe mweupe, mwanamume au mweusi.
Kwa huko.
Ngozi yangu mwenyewe muda wote inateleza. Nipo soft mtoto wa watu. Juma hapa atarudi. Maana nishaanza upambe wangu hapa, atarudi siku si nyingi.
Mama Khadija, unaenda kumsaidia Khadija au inakuwa?
Kwa kweli Mungu anisimamie katika ile swala, sitoweza. Mimi sasa hivi ni mwokovu. Napitia mengi.
Vikwazo, mitihani, majaribu.
Kwa kweli, yani majaribu ni mengi, yani nitapambana nayo. Khadija nitapambana naye, atamuomba Mungu kwa sababu zile ni nguvu za giza tu. Yule hajarudi kwa heri, karudi kwa shari. Yule yote anataka kumlipizia malipizo Khadija.
Ndivyo tunavyomaliza hivyo, mpenzi mtazamaji. Tulikuwa na wawili hapa, Mama Khadija na mwanae Khadija. Kama tumeacha channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe leo wa kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante.